Na vile nilimweka tu kwa mikono hivi, aliniangalia na akafanya. Kumbe hiyo kufanya hivyo ndio alikuwa anakata roho.
Ndio ilikuwa nakata roho.
Na mimi sielewi juu bado alikuwa ananiangalia.
Ehe.
Sababu alikufa akiangalia.
Mm. Eh.
Nikatoka tukapanda gari tukaenda Uthiru stage.
Ehe.
Fika Uthiru stage haraka haraka, mimi ni ule yani nakaa mwizi.
Mm. Mhm.
Nataka tu kila gari ikuwe na space angalau nisipatwe, juu nikipatikana Kangemi hapo leo sasa ni shida.
Usipate. Hiyo ni vita.
Tauliwa mimi.
Mm.
Haya, Mungu ni mwema, gari ikatoka tao kitu ilikuwa inaelekea kitu 6.
Asubuhi hapo ya. Mm.
Tukaeka watoto kwa gari.
Mm.
Kaambia Christine, wewe fanya hivi, ukifika utaniambia.
Mhm.
Christine, sasa hapo watu walikuwa wameanza kupatapata simu sasa. Nakumbuka nilikuwa na Motorola yangu hapo sasa.
Yeah. Mwenyewe ulikuwa na kako sasa.
Nilikuwa nilijibaia tu kwa watu wa kupita pita kwa njia, wakaniuzia ka 500.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe ukifika nyumbani wewe niambie vile kuko, lakini nataka tu nikae hata kama ni miezi 3 nikujie watoto wangu.
Mm. Mm. Okay.
Nikaweka watoto kwa gari.
Mm.
Nilikuwa nimeweka kwa Msamaria.
Mhm.
Kumbuka niliweka kwa Msamaria mwema.
Mm.
Wakaenda.
Mhm.
Mimi hapo sasa nimechanganyikiwa.
Yeah.
Mimba mimi ndio niko na mimba.
Imekuwa kubwa sasa.
Imekuwa kubwa.
Mm.
Lakini hapo sasa sifikiria hata mimba, nafikiria vile nitapata nyumba niendelee na maisha ambapo sijawahi fanya hii maneno, lakini nikasema Mungu utanisaidia.
Hey. Maisha isonge mbele. Mm.
Tena kujua Mungu ni kitu ya maana sana.
Mm.
Ukiwa umekaa ndani ya Mungu unapatanga, unakwanga umegaidiwa kila wakati.
Mm. Kweli kweli.
Sasa vile sister yangu alienda hivyo, na mimi nami nikasema hii side ya Mwimuto najua watu.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna jamaa nilimjua hiyo wakati yenye tulikuwa na huyu jamaa mwenye alinioa, alikuwa tena beshte yake.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu jamaa nilikuwa namjua, but yeye alikuwa anakaa Mwimuto na mabeshte wake wengine walikuwa huko Kangemi.
Mm. Mhm. Okay.
So alikuwa anakuja kutembea Kangemi, saa zingine ananigotea narudi, lakini kwenye alikuwa anakaa ni huku.
Mm. Mhm.
Sasa kuna wakati nilikuwa nimwambia hii shida, nikamwambia hebu tafadhali muongeleshe Shadi, anani mistreat, hatukai poa.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi ningependa tu atulie tuone vile life yetu itakuwa.
Itakuwa.
Wakamuongelesha lakini hakusikia.
Mm.
Sasa huku ndo nilikimbilia side za Mwamoto.
Sasa mto.
Nikikuja kutafuta huyo jamaa.
Mm. Mhm.
Sababu ni yeye tu najua Mwamoto.
Hakuna mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine.
Eh.
Na brother yake alikuwa pastor.
Mm.
Sasa nikamtafuta, nikamtafuta, nikaambiwa kwenye anaishi.
Mm. Mhm.
Kwenda nilikuwa niko na mimba.
Mm. Mm.
Haya, akaniuliza, kwani huyu jamaa hajaitulia? Nikamwambia hakuwaitulia, na sasa mimi nimeamua tu kutoka.
Mm. Mm. Yeah.
Juu hii imekuwa mpaka ni police case nini mashida. Nimeamua tu nitoke niende ni pause nione vile nitafanya.
Mm. Mm.
Akaniambia ina shida, acha nikupeleke kwa bro ambaye ni yule pastor.
Mm. Pasta sasa. Mm.
Kunipeleka tukaenda tukaelewana.
Mm. Mhm.
Pastor pia alikuwa mtu mzuri, ako na roho safi.
Ako na roho safi kabisa.
Akanikaribisha, akaniuliza Yuni, watoto wengine wako wapi? Nikamwambia watoto nimepeleka nyumbani, lakini mi changamoto zimenilemea, naona tu nijaribu maisha yangu peke yangu nione.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Akaniambia maisha ni ngumu ndio, lakini enyewe wewe umejaribu kuvumilia juu kuna wakati tena Milton aliniambia about your story.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia sasa mimi sasa imenilemea. Unaona inaelekea miaka 10 na unaona sasa maisha yani hakuna mahali pe tunasonga.
Mhm.
Ni shida tu.
Ni kweli. Mm.
Akaniambia wewe fanya hivi, kitu yenye iko wewe tulia juu nakuona uko mjamzito.
Mm. Mhm.
Wewe tulia, tuone kama tutapata pesa.
Mm. Mm.
Ufanye hii kazi yetu ya mandazi.
Mhm.
Walikuwa wanapika mandazi, wana supply kila mahali kwa maduka.
Mm.
Ambia ni sawa.
Mhm.
Nikatulia tulia kwake, tulia tulia kwake.
Mm.
Huyu jamaa huyu Milton naye sasa brother yake akakuja kutaka kujua sasa vile tunaendelea nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Na sasa nilikuwa nakaa kwa huyu pastor.
Aha.
Pastor alikuwa amekomboa nyumba ya kazi na nyumba yake ya kuishi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa sisi tulikuwa tunakaa kando na yeye naye anakaa kando, ako na bibi yake.
Mm. Unakaa kando. Okay.
Sasa wakati tulikuwa tunaishi hivyo, brother yake huyu Milton hakukuwa na mke.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa bado niko ile desperation yangu.
Eh.
Akaniambia sasa Eunice, najua sasa Shadi ashakutupa ama ashakufanyia hii yote.
Mm. Eh. Eh.
Wewe sasa unafikiria aje? Nikamwambia
Pause kidogo. Ati sasa jamaa anakuambia juu Shadi alikutupa. Ehe.
Sasa unafikiria aje?
Mm.
Nikasema mtego ndio hii tena.
Eh.
Hapa mimi sina nyumba sasa.
Ehe.
Unga nategemea kwa ndugu ya huyu kijana.
Eh.
Na ashakuja na maswali.
Ehe.
Nikachanganyikiwa.
Eh.
Nitafanya nini? Mimi niko na mimba.
Ehe.
Nafanya nini sasa?
Ehe.
Akawa amenipush sana, akaniambia mimi sina mke na mimi naweza kukutunza.
Mhm. Eh.
Kama Shadia amekumistreat, mimi naweza kukutunza.
Kukutunza. Mm.
Kwambia ni kweli ndio unaweza nitunza kivyako vile unajua.
Mm. Eh.
Lakini nitajua aje?
Aha.
Akaniambia kujua kwako ni wewe ukubali nikuwe na wewe.
Mm. Sasa nikuoe.
Nikuoe.
Na bado mimba iko.
Mimba iko.
Ehe.
Akaniambia hata kama uko na watoto wangapi, mimi nitafanya nini?
Eh. Nitakuoa.
Nitakuoa.
Mm.
Mimi mara hiyo hiyo nikamwambia haina shida.
Ukaingia box.
Nikaingia box.
Kaende kaende.
Kaende kaende sasa.
Eh, eh.
Haja yangu nataka watoto wangu warudi Nairobi.
Mhm.
Akaniambia fanya hivi, nitakupitia jioni tena huku kwa brother yangu nikuchukue twende kwangu.
Mm. Mhm. Mm. Eh. Kwangu. Ehe. Na alikuwa tu nakaa huko mwa mto bado.
Sasa mimi hapa nakaa tu mwa mto.
Eh.
Sasa ikafika jioni akanipitia, akanichukua tukaenda kwake.
Eh. Ehe. Eh.
Na sisi tulikuwa tumeanza kusaidiana mandazi pale.
Eh.
Akaniambia mimi sitaki kufanya hizo kazi za mandazi.
Hapana.
Wewe si unakwenda hairdresser?
Eh.
Si nimekuwa kusaidiana kwa salon huko Kangemi, nasaidia mama Sheila nini na nini.
Ehe.
Nikamwambia ya nini hairdresser? Lakini unaona mpaka Shadi namwambia hata anifungulie mahali anakataa.
Anakataa.
Anasema kazi ya watu wa salon ni ya watu prostitutes.
Mm. Anapeana hii nini hizo kuongea na wa prostitute pia. Mm.
Si watu wa kutulia. Sasa mimi napenda kushuka.
Mm. Mm.
Tukaongea ongea, akaniambia wewe fanya hivi.
Mm.
Mimi nataka ufanye nini? Uendelee na kazi yako.
Mm. Aha.
Mimi nitakuwekea kazi yako uendeleshe na watoto wakuje waende shule.
Mm. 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 Mhm.
Ambapo hata tukiwa Kangemi mtoto angefukuzwa shule, bwana angenichapa sana.
Mm. Mm. Ni kweli.
Wananiitisha pesa kama akina, enda uwapeleke.
Mm. Mm.
Sasa kila kitu ilikuwa juu yangu na sina kazi.
Mm. Mm. Hauna kazi.
Ni vibarua saa zingine, na ukienda tena kibarua ukirudi unachapwa.
Mm.
Uende kisiri.
Mm. Mm.
Sasa nikaona huyu at least kuna kitu anaona.
Mhm. Ako na sense. Mm.
Nikaona huyu atafanya nitimize ndoto yangu.
Mm. Mhm.
Mimi nataka nikuwe na salon, nataka nifanye kazi yangu ya hairdressing.
Mm.
Tukaenda.
Mhm.
Naenda na yeye akakuja akanichukua tukaenda kwake hivyo hivyo, tukaongea, tukaelewana.
Mm.
Naanza kukaa na yeye.
Mm.
Mwezi ikaisha ya kwanza, ya pili, yeye ndio alituma gari kutoka hapa mpaka kwetu iende watoto.
Mm. Mm. Nyumbani. Bas.
Kaendea yeye, kaendea nyumbani watoto.
Mm.
Yeye alikuwa karani wa mabasi pia hata yeye.
Okay. Eh.
Sasa akatuma tu gari yenye anafanya hapo, ikaenda akachukua watoto akawaleta mpaka hapo.
Okay.
Sasa nikawa at least roho yangu ikatulia, ni watoto wangu wamerudi.
Ikaanza kutulia. Umeanza kurelax sasa. Hiyo ma stress inaanza kupungua kidogo.
Inaanza kuniondoka.
Mm.
Akachukua watoto, tukakaa tena mwezi mwingine moja, akaenda akawatafutia shule, akawapeleka shule.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Unaona saa hapo nafurahia at least, naona mtu ako na maono na utu pia, unasikia at least utulivu.
Mm. Ako na utu. Eh, eh, eh. Mhm.
Akapeleka watoto, tukaanza kukaa vizuri. Alikuwa anapenda watoto wangu, alikuwa mzuri, hata wakati ya kuzaa alinishughulikia, na akaniambia hata kama wangekuwa 10 mimi ningekupenda na wao.
Mm. Mhm. Vizuri kabisa. Mm. Ni kweli.
Na mimi nikasema nimefika sasa.
Kwenye nilikuwa nataka. Eh.
Tukakaa vizuri like tulikuwa tumekaa like 1 year ikielekea
Mm. Wale ikielekea mwaka moja.
mwaka moja.
Mm.
Alikuwa ananiambianga kila wakati mimi nakuanga na ulcers sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Na mimi namwambia tu ulcers, kama ulianza na ulcers ukiwa mtoto unafaa kuzifuatilia na kufuatilia vile daktari amekuambia isikuletee shida.
Mm. Mm.
Juu zilikuwa zikiamka zinamletea shida sana.
Ni kweli. Mm.
Sana tukiendelea tu kukaa hivyo.
Mhm.
Akafika mahali akaanza kuwa mgonjwa.
Mm.
Akaniambia, mimi nasikia ni kama ulcers zangu zinaamuka.
Mm. Mm.
Sijui ni ile githeri nilikula ama mtu. Nikamwambia, hiyo peke yake inaweza fanya hivyo kweli? Tuende tuone daktari.
Daktari.
Alikuwa anatibiwa hapa Oasis.
Mhm. Oh, sisi iko hapa chini.
Oasis Hospital ilikuwanga hapa chini.
Ilikuwa hapa chini karibu Jolaini. Eh.
Hata tukaona daktari akamwandikia dawa, akamuuliza Milton, una nini, unafuatilia nini zako vizuri kweli?
Mm. Mhm. Mm.
Akamwambia inafuatilia, lakini vyakula zimenilemea, sitawezana hizo vyakula zenye ameniandikia, siwezani.
Mm. Aha. Mm. Aha.
Vitu zenye alikuwa ameandikiwa ndizo zenye anapenda na ameandikiwa aache.
Ndio anapenda. Aha.
Sasa tukaanza hizo
Na kwa upande mwingine alikuwa anakunywa pombe kweli? Alikuwa anakunywa.
na alikuwa amekatazwa pia asikunywe, but si ile mbaya sana kama ule wa Kangemi.
Na bado alikuwa anakunywa. Okay.
Alikuwa anakunywa kiasi, but bado inamletea shida.
Mm.
Sasa ingawaje alikuwa amekatazwa hata chai ya majani alikuwa amekatazwa, maragwe nini hizo zote alikuwa ameambiwa ache, na yeye naye hasikii, ndizo zenye anapenda.
Mm. Na wachane nazo. Mm. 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 Mm.
Sasa mahala pale DMK, you can imagine nimeshaanza kusettle, niko vizuri.
Mm. Mm.
Huyu mtu wa maono sasa nimesha, yani nampenda.
Na nywele bado unaenda kutengeneza, umeanza.
Sasa nimeanza kutengeneza na niitia wasichana wa campus huko, babake alikuwa anafanya campus akaja.
Unawasuka. Mm. Mm.
Nikafanya nini?
Mm. Mm.
Ikabidi sasa nini?
Mm. Mhm.
Aniconnect na wengine huko, wasichana huko nini campo.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilikuwa naenda nawashuka kwa hostels narudi.
Mm. Mhm. Mm.
Naenda nashuka kwa hostels narudi.
Aha.
Sasa wakati nilifika mahali nikajifungua, akawakataza, akamwambia mtakuwa mkikuja wapi?
Ehe, nyumbani.
Nyumbani.
Ehe.
Nikawa naona sasa at least na improve, niko sawa, lakini sasa vile kitu ilikuja ikampeleka mbio mbio nini nini, akapelekwa hosi akalazwa.
Mm. Mm. Mm.
Ingawaje kulikuwa sana vita wakati wenye nilikuja nikaolewa na yeye, hiyo story ikafika sasa kule Kangemi, na wale pia wakaanza kumtafuta kwa njia zingine mbaya.
Mm. Mhm. Aha.
Ikafika wakati mpaka kuna wakati sasa wakaanza kutuma messages za vitisho, huyo tutammaliza nini na nini, unaona sasa.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa nikashindwa hapa sasa kutaenda aje. Akaniambia hata heri nikufe nikiwa na wewe.
Mm. Na wewe. Mm.
Messages zinatumiwa brother yake, mimi natumiwa, ukifuatilia hiyo namba unapata imetupwa, lakini ni wao.
Okay. Mm.
Sasa unaona jamaa akaanza kugonjeka, akagonjeka tu gonjwa ieleweki, inakuja kama hiyo ulcers, lakini tena inakaa kimapepo, unaona.
Mm. Mm. Unaona unapata sio hiyo, yani kuna vile inakuja na jingine.
Mtoto wenyewe akateseka.
Mm.
Nikashindwa mbona nimeletea mtoto wenyewe shida. Nikamwambia tufanye hivi, juu vile umenipata tu hivi ndio umeanza kupitia hizi mashida zote, si tu break up angalau hao watu wasijue tena tuko na wewe, nikae kando wewe ukae kando, tuone kama hii issue itaisha.
Mm. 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 Mm.
Akasema hapana, hatuachani, wacha kama ni kukufa mmoja wetu azike mwingine.
Hatuachani. Mm. Mwingine. Mm.
Nikaona mimi hapa juu vile nilikuwa najua wale watu si watu wazuri, hata nyumbani kwao kulikuwa kunasikika si kuzuri.
Mm. Mm.
Sasa nika sense danger, nika sense danger.
Yule mwingine sasa. Mm. Mm. Mm.
It's either watamaliza watoto ama watamaliza huyu jamaa.
Mm. Mm.
Sasa tukiendelea hivyo, jamaa akaendelea kugonjeka, ulcers ziko kando, lakini mwanaume anaumia zaidi zaidi,
Mm. Mm. Zaidi hata sio vile mlikuwa mnafikiria mambo na ulcers tena.
anaumia, anaona tu mashetani, anaita majina zenye hatuelewi.
Mm. Mhm. Mm.
Eh? Mi nikashinda nifanye nini hapa, ikakuwa sasa ni bishop akuja amuongeleshe, amuombee, lakini ikashindikana.
Eh, namuombee. Mm.
Kumbe ni kama wale watu walikuwa wamefanya kitu.
Kama kuna zile walikuwa wamemrushia pia. Mm.
Sasa akaniambia Eunice, mi kwenye tumefikia sasa, mi naona ni kama utamwaga unga.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza kumwaga unga aje? Na sasa tuko usi Oasis.
Mko sasa hiyo. Mm.
Mume wangu amekataa hata nurse kumshughulikia.
Mm. Hataki.
Mimi ndio sasa kila kitu pale. Can imagine.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ni mara yangu ya kwanza kugonjesha mwanaume.
Mm.
Ile ugonjwa ilikuwa uchungu. Mimi nashindwa, anapitia uchungu, yani uchungu yenye hata si ile ya answers.
Anapitia kwa uchungu. Mm. Mhm.
Unaona huyu kweli kuna kitu inammaliza.
Mm.
Hmm?
Mm.
Si kitu normal.
Mhm.
Mimi nikafanya nikasema sasa nifanye aje? Mtoto wenyewe amekataa tuachane nini na nini, na mimi naona hii kifo imeanza na mimi.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa mpaka hata rumors zikaanza huko nje kwa mandugu zake nini na nini, mbona tulimkataza kataza na huyu mwanamke hakusikia nini na nini.
Mm.
Si unaona sasa?
Aha.
Pale sasa maneno ishaanza kukuja, mimi sasa nishaanza kublemiwa, nikashindwa nifanye aje sasa.
Mm. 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 Mm.
Na kijana amekataa na siwezi muacha juu ameniokoa.
Mhm. Amekuokoa.
Tayari ashaeka watoto wangu kwa shule, amenichukua mpaka na mtoto, nimeshazaa, ninamwacha aje pale hospitali tena?
Aha. Aha. Mm. Ukweli. Kama yani kama amekushughulikia hiyo muda yote wakati ulikuwa neglected pale, Amekuchukua akakuweka mpaka mahali penye umefika.
Kila kitu Mpaka ameanza kufanya maono yangu sasa inaonekana itatimia ya salon. Sasa ananifikiria mambo mazuri, vile atanifungulia salon nini na nini, unaona? Mimi nilisikia vibaya kwa sababu mtoto wa watu kuumia hivyo, kwa sababu yake kuumia hivyo. Imagine in one week mume wangu alikuwa mtu akifua hivi kibonge.
Yaani kitambo alikuwanga mtu mwenye ako na mwili kubwa kabisa.
Hata nikimpata alikuwa jamaa strong. Ule mwenye hata akipita hapa kila mtu anampenda. Lakini in one week jamaa wangu alikonda, aliisha, akakuwa kijiti, ikabaki kichwa tu.
Ameisha. Mwili imepungua kabisa.
Mpaka vijana wao walikuwa wanaogopa hata kuja kumwangalia. Mimi ndio nilikuwa naye pale kwa room peke yangu, nashindwa nini inakula mimi. Najaribu kuomba lakini sasa imefika mwisho. Kwambia niliumia, niliteseka, na huyu jamaa alikuwa ananipenda, ananipenda sana. Lakini ikafika, ilikuwa 2013 May. Ilikuwa Labor Day tarehe 1.
Akapasi.
Akapasi. Saa 9 usiku.
Alikufia tu kwa nyumba.
Tulikuwa naye hosi.
Mkiwa hospitali. Hapa tu Oasis. So you mean the guy alikufa ukiwa unamwangalia hivi?
Nikiwa nimemshikilia hivi.
Umemshikilia kwa kitanda.
Kwa kitanda. Nimemshikilia tu.
Usiku.
Jambo ya mwisho aliniambia tu, Eunice, nitakuprotect. Najua utapitia shida mingi, mambo itakuwa mingi. Hata kama nimemalizwa ama ni nini. Saa hii nimejaribu kung'ang'ana nisiende, lakini saa hii itabidi nimeenda. Hapo ilikuwa saa 8 tukiongea yeye.
Itabidi niende. Usiku.
Akaniambia hapo ndo nilikuja kujua spirit huwa inajua kila kitu inafanya. Jamaa wangu aliniambia ikifika saa 8:30 stima zitapotea, usiogope.
Jamaa ndiye alikwambia?
Aliniambia stima zitapotea, usiogope.
Yeye.
But ikifika saa 9 gari yangu itakuja, mimi nitae.
Itaenda.
Nilisikia uchungu.
Na sasa anakuambia hii, anakuambia ni kama wewe hujui chenye anakuambia, yaani hauelewi.
Mbona unaniongelesha hivyo na umekula vizuri? Tumeshinda na wewe vizuri, ukaniambia nikuletee ugali na mrenda, umemiss, nikakununulia, nikakufanyia kila kitu na umekula vizuri mpaka kila mtu sasa ameenda nyumbani kulala, hakuna mtu ako na stress. Juu sasa unajua tu mtu akishaanza kukula unajua hapa at least mtu atapona.
Mkweli ako sawa.
Alikuwa amekula vizuri, tumepiga story, vijana wao wamekuja wameongeleshana, wako sawa.
Kidogo mtazamaji, mnasikia vile Eunice anasema ya kwamba bwana yake baada ya kuachana na yule mume ambaye alikuwa ni wa kwanza pale, akapatana na mume ambaye alikuwa anamjali kabisa, mpaka anajali watoto ambao hawakuwa wake kabisa, anawajali na anaweka maisha mazuri, alikuwa anawapenda kabisa. Lakini sasa ikafika mahali wale watu ambao walikuwa ni wa yule mume wa kwanza pale, ni kama sasa walianza kumrushia mavitu, maugonjwa, vitu kama hizo, na ikafika mahali mambo ikashindikana kabisa. Na wakiwa pale kwenye hospitali, huyu mume wa Eunice akakata roho. Na before akate roho, kuna yale mambo aliweza kumwambia, na haya mambo ndio yalikuwa magumu kabisa, hata Eunice mwenyewe alishindwa kuelewa yanakuja kwa njia gani. Na ni kitu ambacho pia kiliweza kumshushisha roho pia, kwa sababu hakuwa anaelewa ni mambo aina gani anaambiwa ya kwamba ikifika sijui saa 8 stima zitapotea, na ikifika sijui saa 9 gari yangu itakuja nifanye nini, nitoke niende. Sasa Eunice hakuwa anaelewa hata hii gari ni gari gani inakuja kumchukua aende. Eunice, wewe wakati alikwambia kwamba gari inakuja inichukue, ulikuwa unajua ni gari gani inakuja kumchukua?
Sikuelewa. Sikuelewa ni gari gani. Lakini aliniambia gari zimeenda 2 na yangu inakuja ikiwa ya 3 na itaingia saa 9. Na ikifika uniwachilie tafadhali, juu umekuwa ukinifunga.
Niende.
Saa hii naomba uniwachilie, ufungue milango zote, kila mahali kukuwe wazi, nitoke niende, lakini nitakuprotect.
Niende.
Utafuatwa, utafanyiwa mambo mengi, lakini nitakuprotect.
Nitakuprotect, yeah.
Mimi KMK niliumia. Nikaambia Mungu nisaidie, sasa aibu nyingine imekuja ile
Kubwa kabisa.
Na akaniambia, nikamwambia Milton, hata nikuweke chini, songa hivi kidogo ndio hii kitanda isitenguke. Hasikii.
Ashaenda.
Mamangu alikuwa ameshaenda kumbe.
Nikajaribu tu vile niliweza, nikasongesha vijiti nikamweka hapo, nikaenda kwa juu kwa choo hapo ndani.
Mm. Eh. Mhm.
Nenda kwa choo nilikaa sana.
Mm. Mm. Na stima zilipotea wakati alisema zitapotea.
Stima zilipotea hiyo saa 8 yake na nusu zilipotea.
Mm. Mm.
Nikakimbilia kando lako tu kando na barabara, nikakuja nikaakisha.
So mlikuwa kwa giza.
Tulikuwa tu kwa giza, saa hiyo tuko kwa giza.
Anakuangalia na mko kwa giza na ameshakufa already.
Na ameshakufa.
Mm.
Mimi sasa mwili wangu ina shake, nitasema nini? Mambo imeshanipata.
Mm.
Mimi naona kama huyu mtu amenyamaza, hata licha ya daktari kushinda akiniambia ati atapona atapona.
Mm. Mm.
Mwanangu mimi nilikuwa naona huyu bwanangu ni kuenda anaenda, hii si kawaida yake.
Yeah. Mm. Mm.
Wakati nilirudi kutoka loo, nilienda direct kwa mlango yenye daktari yake alikuwa kabisha.
Mm. Mm. Mm.
Daktari akaniuliza nini nini, nikamwambia daktari, kuja tu tafadhali, kuja tu mbio.
Mm. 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 Mm.
Alikuja mbio, alikuwa kijana mzuri, kijana mdogo.
Mm.
Kakuja akamwangalia na torch tu ya simu, akamwangalia, macho bado imefunguka.
Mm. Mm. Macho bado imefunguka tu. Mm.
Nikamuuliza daktari, bwanangu ako sawa?
Mm. Mm.
Akaniambia wacha tuangalie, wacha nilete kipimo tupime.
Kipimo.
Akaenda akaleta mashine zake, nikaona amechukua hiyo ni ameweka kwa masikio, akamwekea hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Bila alimwekea hapa, akamupindua hivi, akamwangalisha juu, akamfinya, akaanza kumpamba.
Mm. Mm. Mhm. Hapa hivi kwa Mm.
Vile alimpamba mara ya tatu, alimwangukia akaanza kulia.
Mm.
Daktari akaanza kulia akisema, mbona umeniaibisha Milton, na nilikuwa nimejua unapona.
Daktari akaanza kulia. Mm.
Hapo ndo nilijua kumbe bwanangu amekufa.
Kumeharibika. Mm.
Nikashindwa naanzia wapi. Mimi hatujakaa, hii maneno nitapelekea wapi?
Mm.
Naanzia wapi tena?
Mm.
Huyu ni mume sasa ashakufa, yule mwingine nishamwacha.
Nishamwacha.
Watoto ndio hao, niko na mtoto mdogo, mtoto wangu watatu.
Sasa hapo kuna watoto watatu. Huyu mwingine ulikuwa umeshajifungua already. Mm.
Kumbuka nimemwacha kwa nyumba na neighbor, na ni mtoto anafaa anyonye, na huyu amekataa leo, hautatoka huko leo, utanilinda mpaka asubuhi.
Mm. Mm. Anyonye. Mhm. Mhm.
Mwanangu akawa ameenda hivyo, mwenye alinipenda huyu alinipenda na roho yake yote, akaenda.
Mm. Mm.
Mimi nikapigia ndugu yake wakuje, brother yao ni kama amekufa.
Mm. Mm. Nafasi ya.
Nikapigia mengine, nikapigia mengine, ikafika asubuhi wakamkujia, wakaongea, kabidi wakamchukua wakampeleka Chiromo.
Mm. Mm.
Sasa tukiendelea na mipango za nini, ingawaje Mungu alifungua njia hata hakukaa sana.
Okay.
Tulikaa like 7 days tu.
Juu kulikuwa pia na ushirikiano na watu wa magari kule pia. So
Njia zake zilifunguka kabisa.
mm.
Licha ya changamoto mingi, kwa sababu kutoka pale nilikuwa nimeambiwa mambo mingi, mambo imekuwa ni mingi.
Sasa watu wanasema mpaka ni labda wewe ndio umemuua bwanako.
Sasa kawaida hiyo ndio ilikuwa story.
Mm.
Huyu mwanamke ndiye alikuja Milton akamchukua tayari angemuoa nini.
Mm. Mm.
Wengine wanasema huyu alikuwa na ugonjwa, yani maneno ikakuwa tu mingi, yani nashindwa niseme nini, sina vile nitajitetea, yeye ndio alikuwa mtetezi wangu, hakuna vile nitajitetea.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm. Na sasa ameenda.
Sasa ameenda, ni mimi nisimame imara juu, siwezi taka hata kumwachilia pale amenitoa, na ule upendo alikuwa amenionyesha, singependa nimwache hivyo.
Mm. Ukweli. Nyumbani. Mm. Mm.
Mi nikang'ang'ana, matusi yote yote nilifanyika, mi nilivumilia, na hata wale vile walijua wakajaribu kuja wachukue watoto tena wafiche.
Ukavumilia. Mm.
Nikachukua watoto nikaenda nikaficha kwa Teacher Flora, mama mwenye alikuwa roho safi sana, ni rafiki yangu, nikaficha huko wenyewe, wakakuja wakapotea potea.
Mm. Mm. Mm.
Siku yenye tulikuwa tunapeleka mwili nyumbani, ndio sasa walijua kwenye tulikuwa.
Mm. Mwenye umekuwa.
Unaona, Mungu alikuwa anawapoteza.
Mhm. Mhm.
Hakwenda tena nyumbani, ikakuwa huyo mwanamke asiingie kwa hiyo gari, huyo mwanamke asiende kuzika, oh sijui nini.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikasema lazima nifikishe Milton kwao.
Mm. Na Milton alisema usimwache.
Aliniambia mmoja wetu atazika mwingine, licha ya hii changamoto yote, hata hiyo messages zenye tunapata, hakuna mwingine anaacha mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuahidi tunakaa na wewe, wacha nikufe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa imefika hiyo wakati, hakuna vile nitaruka.
Mm. Ukweli.
Hii ilikuwa agreement yangu na yeye, hawakukuwa.
Ni kitu mliagree. Ukweli.
Sasa mimi niliamua kwa vyovyote vile, wacha nifanye nini, nisimame na yeye mpaka kwao, nitoke huko tukiwa na amani.
Mm. Uende. Mm. Ukweli.
Kaenda, tulienda tukamzika.
Mm.
Mamangu akanichukua after mwili kuwekwa kwa kaburi kama kawaida Waluhya vile wanafanya. Nikatoka, lakini nikafurahia nimetimiza.
So wakati mwili iliwekwa kwa kaburi hivi?
Wakianza kuweka mchanga mimi nikaambiwa niende.
Okay, so haukuweka mchanga wewe?
Ah, sikuweka. Sasa nikaambiwa wewe sasa unaweza enda, umemaliza kazi.
Juu haukuwa umepeana pia, labda mahali ilikuwa imepeanwa.
Mahali haikuwa imepeanwa hii ni ile tena, unajua ningefanya hivyo na bado niko msichana mdogo, sitawahi tena kuenda kwingine.
Nikuonyeshe sasa wewe utaolewa tena. Eh.
Sasa tukatoka, wakanichukua wakanipeleka kwetu. Mamangu akaniongelesha, akaniambia sasa itabidi sasa ukaekae hapa, uende watoto ukaekae hapa.
Sasa mamako pia ameshachukua hiyo life sasa ameichukulia vile iko juu.
Sasa hata akasikia uchungu sana. Akaniambia, "Mtoto wangu umepitia mambo mazito. Hii hata mimi singeyaweza. Hii mambo yenye unapitia ni machungu mtoto wangu. Sasa ile kitu iko, uende ulete watoto tu ukae hapa."
Kae hapa.
Lakini bado naangalia maisha yetu.
Unaona iko chini.
Hii maisha bado haijafika kwenye nilikuwa nataka niiweke.
Ukweli.
Siwezi leta huku watoto. Mimi nitaendelea kwenda kuang'ang'ana na maisha yangu. Kaambia mama haina shida, kuendea watoto nitaendea, lakini si saa hizi.
Ukweli.
Kitu yenye iko saa hii, juu ile nyumba najua sasa itavurugwa, kila kitu itachukuliwa. Sasa ni mimi niende ni sort out, nijue nijipange, hata mimi nijue vile nitafanya.
Ujipange.
Lakini hii familia walikuwa na familia mbili, nyumba mbili yani, ndogo na kubwa.
Okay. Ndogo ni kubwa.
Hao wa nyumba ndogo walinishika sana kabisa, hawakutaka kuniachilia.
Walikushikilia. Hawakutaka kuachilia. Ni kama sasa pia wao walikuwa wanafurahia sana wakati ulikuwa umeshikana na mtoto wao.
Ndugu yao walifurahia, juu ndio alikuwa first born wao pia, walifurahia sana. So hao ndio walinipea mpaka fare, walinitumia fare kurudi huko.
Ya kurudi Nairobi sasa.
Nikakuja nikaendea watoto kwenye nilikuwa nimeficha, nikawaita kama familia, wakakuja tukakula pamoja, tukaongea mawili matatu. Nikachukua documents alikuwa ameniachia juu kulikuwa yeye ndiye alikuwa ameshika documents za shamba nini, kila kitu.
Haya, ndiye alikuwa ameshika.
Nikapatia sasa twin brother wake huyu sasa,
Huyu mwingine mdogo wake sasa.
Si mdogo, walikuwa first born wako wawili hivyo.
Ni twin, okay, ni twin. Ndio nasema hata kama ni twin unajua kuna kutoka wa kwanza.
Kuna ule wa mbele na yeye ndiye alikuwa wa mbele sasa huyu.
Sasa yule mwingine sasa ndio unasema mdogo wake sasa.
Nikamwambia mbele ya wote, mimi sasa kila kitu nimehand over kwako.
Kwake.
Hizi vitu zote Milton alikuwa ameshikilia nimekupatia. In case of anything wanaweza kuja kuuliza wewe.
Kweli.
Na sisi tubaki na heshima, ubaki mashemeji wangu, kwa mambo mengine tubaki tukisaidiana.
Ukweli.
Tukakula pamoja, wakafurahia na tukaachana.
Okay.
Tukikaakaa, sasa tumebaki hivyo mashemeji wa mbalimbali hivyo, nimeanza kung'ang'ana na maisha. Huyo mwenye nilipatia documents akaniambia sasa ile kitu iko nitakutoa kwa hiyo nyumba, yeye nikuchukulie nyumba ingine, nikombolee mahali pengine, ujue sasa vile utakuwa ukilipa nyumba, lakini hii nataka kuilipa utoke.
Ndugu yake sasa. Kombolee mahali pengine. Okay, nyumba. Okay.
Tukahama. Kuhama tukaenda hapo kwa Roda na nikachukua nyumba ya 1800. Wakati nichukua nyumba ya 1800 hapo, hiyo nyumba ningemanage kuilipa juu wakati alinileta hapo bado nilikuwa na wale clients wenye Milton tayari ashanishikanisha.
So ulikuwa unapata kakitu. Yeah.
Sasa hapo hapo nikiendelea kuishi pale within 2 months, huyu ndugu ya Milton akaniconnect campus, Lwakabete campus, kwenda kushikana kwa salon.
Wow.
Wakati nilienda tukashikana na msichana mmoja pale anaitwa Ann, alikuwa na salon pale, akanipokea vizuri, nikaanza kazi na yeye, kafanya kazi na yeye vizuri. Sasa nikawa nimeshika maisha, watoto wakaendelea tu kwenda shule, nyumba nalipa.
Sasa at least watu wako sawa wanasoma.
Sasa bado niko na mawazo ya bwanangu, lakini at least nimejishikilia mahali, hawa bado wako na upendo na mimi.
Umejishikilia.
Nikakaa like one year na nusu. Na kwa hii plot kulikuwa na mjamaa tena akapendana na watoto wangu. Sasa mimi nikiwa nimeenda kazi DMK, napata mjamaa amepea watoto wangu chakula, wengine amekutana nao kwa shule, amewapandisha gari.
Nikichelewa kazi nasikia walikula sijui kwa Uncle Frank, sijui nini. Hivyo hivyo tu. Sasa hizo story nasikia kwa watoto. Na sijui mjamani na Simjui.
Na hata humjui.
Kitu ikaendelea ikaendelea, ikafika wakati nikapata hao watoto, kijana wangu sasa alikuwa 7 years sasa. Amewekea huyu jamaa kwangu ufa, ati jamaa ameenda ushago.
Yaani ufa imetolewa kwa huyu jamaa imewekwa kwako.
Kwangu, ati ameweka kwangu, ameenda ushago, mtu asivunje nyumba yake achukue ufa. Mimi nikakuja nikachapa mtoto wangu sana.
Mbona?
Mbona ukachukua ukaleta hapa na mimi sijui huyo mtu? Oh, hapana, Uncle Frank ni mzuri, sijui nini, ametuambia tumewekea ile juu. Nikamtandika sawa sawa. Kwa maana akaniambia, mama, unajua hata anaendanga huko anakunywa huko chai, anaendanga sijui anafanya nini na huyo mtu. Mimi nikasema acha ningoje huyo mtu akuje.
Akuje.
Sasa huyu jamaa alikaa nyumbani kama siku 3, kukuja sikumuona tena, lakini alikuja, unajua sasa nilikuwa narudi usiku.
Akarudi.
Sasa nikapata tena ufa imechukuliwa.
Imechukuliwa. Kwa hivyo hata bado haujamjua.
Imechukuliwa. Hata simjui. Sasa acha nikwambie, Mungu akitaka mjuane mtajuana. Mimi nikafika, kijana akaniambia, ati amepeana ufa, wamechukua ufa.
Sasa ngoja kidogo tu, kidogo tu turudi nyuma kidogo tu, kidogo tu. Hapa yule hao watoto watatu bado ndio uko nao. Kwa hivyo huyu mume wako mwenye alikufa hamkuwa mmepata mtoto naye hata mmoja.
Hapana.
Alifariki kama bado ukazaa na yeye.
Kwa ile mimba nikazaa naye.
Sasa hapa sasa umeanza kujikalisha ukiwa tu na hao watoto watatu. Aha. Sasa wakati ufa ilichukuliwa.
Ufa ikapata imeenda tena, ilikuja tena imechukuliwa.
Imechukuliwa.
Mimi nikasema hapa hii story ya hawa watoto wataniletea maneno.
Ngumu.
Na ukumbuka kwa hiyo plot nimechukiwa sana na wamama. Huyu mwanamke anajulikana pale Oasis, bwanake alikufa juzi. Amekuja kwa hii plot hana bwana.
Hana bwana.
Atachukua bwana zetu.
Anza kuituibia bwana, si ndio?
Na kama unajua vile walio anakuwa na saa zingine mila zingine unasikia huyu alikuwa na bwana akakufa, atachukua wewe tena atakufa.
Atakufa tena.
Sasa ni pale usisalimie hata mume wa mtu.
Mnapitana kama basi.
Hata ukiona bwana mtu anatokea na wewe unatokea, rudi kwa nyumba kwanza.
Apite kwanza.
Apite, juu stories sijui utapeleka wapi, utalia. Sasa pale nikakaa nikianza kufikiria huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani? Juu kuna siku mvua ilinyesha kubwa. Na mahali nilikuwa napeleka mtoto, huyu mtoto mdogo sasa, alikuwa amechelewa huko kwa Teacher Flora. Na Teacher Flora juu alikuwa anaona huyu jamaa akitembea na hao watoto wengine. Akamwambia usichukue huyu mtoto upelekee mama yake. Juu mimi nataka kufunga na hajaniambia nani atachukua mtoto. Akachukua msichana wangu huyo mdogo. Akakuja na yeye. Sasa mimi nikaenda mbio kwa Teacher Flora usiku. Niambia pole cha sijui nini. Akaniambia mtoto hata nilipatia kijana mwingine huwa namuona na kina Romona. Nimemwambia alete mtoto. Nikamwambia kijana mgani teacher? Akaniambia mimi namuonanga na yeye na Aaron kila sana, ameniambia atafikisha mtoto vizuri. Mimi nishashtuka. Lakini akili ikaniambia labda ni yule kijana na wangu.
Ni yule tu mmoja, yule mmoja
Mimi nikakuja kwa nyumba nikapata watoto wako wote.
kwa nyumba.
Nikauliza Romona, huyu amekuja aje? Ati sisi tulipata kama Uncle Frank amemleta. Sema sasa huyu Uncle Frank maneno sasa ndio hiyo.
Lazima nimjue.
Huyu ataleta maneno.
Maneno.
Sasa kitu ilifanyika ni hii. Hiyo wakati nimegombana juu ya mtoto, stima ikapotea. Kumbe balbu yangu iliungua.
Bila kujua.
Stima si zimepotea kwa nyumba. Nikatoka nje kuchungulia kama kwa neighbor kunazo.
Ziko.
Nikaona kwa neighbor kunazo. Kwangu ndio kumezimika.
Hakuna.
Haraka haraka kijana wangu akaniambia, "Mom, hata Uncle Frank anatengenezanga stima." Nikamwambia wewe nilikwambia nitakugonga na huyo mtu wako.
Hiyo ndio kila kitu kwa watoto sasa.
Akaniambia mama, si daddy aliacha hapa vitu za nini za stima. Unajua Milton alikuwa ameacha vitu za stima mingi, alikuwa yani anaweza fanya anything. Vitu za plumber nini zilikuwa kwa kabati. Akaniambia namuonanga akichukua kitu kama hii saa testa. Kitu kama hii anafanya hivi pale juu, anazima stima yake, anaiwasha, ana connect ingine kwa kitanda, anazima, anawasha na kitu kama hii ya daddy.
Nikamwambia ako wapi? Hebu enda umwambie akuje angalie yetu kama ni kuchomeka ama imepotea.
Kuchomeka. Sasa pia unataka kujua sasa.
Sasa mimi sasa sina pesa saa hiyo.
Kweli.
Sasa fundi atatoka wapi? Si nikufuata tu huyu mwenye mtoto amesema ni usiku.
Kweli. Na ni usiku bado.
Si nimekuja ni usiku. Aroni naye ni mbio, amefurahia. Uncle Frank anaitwa. Kidogo kidogo nikaona amekuja. Mtu hata sijui. Jamaa tu mpole. Akaniambia habari ya mama Aaron, nikamwambia mzuri. Akaniambia mimi ndio Franco nasikianga. Nikamwambia yeye nimekusikia for long, lakini leo kuna kitu inanisumbua hapa, hii bulb imezimika.
Imezimika.
Na Aaron anasema wewe unajua maneno ya hii mambo.
Unajua.
Akaniambia na nimeacha test yangu kazini, sasa sijui nitafanya aje. Acha niende huku kwa church, niende nione kama nitapata huko tester. Nikamwambia hebu fungua hiyo drawer uone hizo vitu ziko hapo kama kuna kitu inaitwa tester. Akafungua. Kufungua akapata zote, screwdriver nini.
Ziko, hakuna kitu, hakuna.
Akachukua. Kutesta akapata moto iko hapo juu lakini bulb ndio imeungua.
Balbu haiwaki, kwa hivyo limeungua.
Akatingiza hivi akaniambia, oh, hii imeungua hii. Nikamwambia so inataka aje tununue ingine. Nikampea 50 bob, nikamwambia enda ununue, juu duka ilikuwa tu hapo karibu. Enda ununue ukuje uniweke. Ilikuwa juu. Sasa nikamwambia enda ununue ukuje unirudishie, unirudishie.
Nirudishie.
Akaenda akanunua, akaeka hapo, ikawaka.
Ikawaka.
Akaniambia, Aruna akaniambia, mama, si nilikwambia. Kanarudisha stima.
Naye najua sasa anko pale sasa roho yake sasa inajua chenye inafurahia.
Ni kama inafurahia.
Watoto wameshamsifu, wameshamfurahia. Kwa hivyo imebakia tu mama peke yake kukubali maneno.
Sasa ni mama tu. Kuwa desperate ni kitu mbaya sana.
Kabisa.
Mbaya sana. Sasa wakati alirudisha hivyo stima, sasa si yeye akaenda. Tukabaki na watoto wangu, tukahakisha jiko, tukapika, tukakula, kalala. Kesho venye ilifika, kesho yake nafikiri ilikuwa Saturday. Kwa Saturday mimi nikaraukia job, nikaachia hawa chakula. Lakini sasa kumbuka hatukuwa na mafuta kwa stove. Lakini usiku tukawa tumepika na jiko.
Ya jiko.
Sasa niwaachia chakula. Uncle Frank hapendi watoto wakikula chakula baridi. Vile nilichomoka hivi nikienda, wakikunywa chai walikunywa wakamaliza wakaenda kwa Uncle Frank kushinda huko.
Kwake.
Mimi sijui, mimi nimeenda kazi. Sasa wakati ilifika lunch time, Aaron ndio kwenda kunishtaki. Mama alituachia ugali lakini ni baridi.
Baridi.
Tulete huku tuchemshie kwa stove yako uncle. Akaambia yeye endeni mlete.
Mlete.
Akawachemshia chakula akakula. Hiyo story tena nikaletewa. Kaambiwa. Sasa nikaanza kufikiria huyu ni nani? Huyu ni nani? Sasa ilifika tena siku, unaona vile saa sijui ni Mungu, sijui ni shetani, sijui ni nini. Ikafika wakati kazi ikakauka sana country huko ni huko Lwakabete salon.
Kwenye ya.
Kazi vile ilikauka sana, mimi nikaona acha nifanye nini?
Ni kubaya.
Niende nijitetee mapema kwa agent, sitalipa mwezi hii mwezi nyumba, nitalipa next month.
Usifungiwe.
Hiyo wakati tulikuwa na agent mmoja alikuwa anaogopwa sana, anaitwa Macharia kwa Mwamuto. Nikaenda kwake kesho yake asubuhi, nikamwambia mimi Macharia, naona hii mwezi utanivumilia, nitakulipa pesa zako next month.
Utanivumilia. Months.
Next month. Akaniambia aje iruke hivyo na hujawahi rukisha. Nikamwambia kazi iko chini, kazi iko chini kabisa, sioni kama nitamake.
Kabisa.
Acha tu nikulipe next month. Sasa nikitoka huko kwa mto tukakutana na Uncle Frank. Unatoka wapi Mama Haron? Kaambia nilikuwa nimeenda kujitetea kwa agent juu huku kwetu kazi imerudi chini na sitaki kuwakosea.
Kumekauka.
Na sitaki tena aibu ndogo ndogo. Nilikuwa nimeenda kujitetea, afanye nini na nivumilie, nitampea pesa zake next month. Tukakuja tukiongea, tukaanza kujuana, akaniambia mimi sijui ni kutoka kule Ugenya. Mimi nikamwambia mimi nami ni Mluhya kutoka mahali fulani hivyo. Akaniambia mimi napenda watoto wako sana sana, napenda Aaron sana.
Hiyo ni kipindi kimeanza kuingia.
Napenda Aaron sana.
Kaambia yao niambia stori zako, lakini sikuwa nataka ingiane sana na majirani juu zile mambo tumepitia sisi, tulikuwa nataka tu tukae at least peke yetu kwanza.
Mm. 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 Mm.
Akasema hapana, Mungu ana connect Mungu ana connect watu.
Mm. Watu. Mm.
Nikamuuliza unashiriki wapi?
Mhm.
Akaniambia sisi kanisa yetu tuko tu hapo mbele Glory of Christ.
Mhm.
Nikamwambia mimi nami nashiriki Arise and Shine.
Mhm. Hii iko hapa.
Na Arise and Shine hapa. Sasa hiyo wakati ilikuwa kwa chini.
Eh, Arise and Shine ile kwanga na kwanga pande ile.
Ilikuwanga hiyo wakati ilikuwa Kanini Kega.
Mm. Kanini Kega.
Na Glory of Christ ilikuwa hii church iko hapa juu ndo wateremka pale chini.
Okay. Mhm.
Sasa nikamwambia mimi nami nashiriki Arise and Shine nikiwa chini ya Bishop Rashid, na nikamwambia hiyo story yangu.
Mm. Mm. Okay.
Akaniambia hii haina shida, watu hupitia hivyo, lakini kama unampenda Mungu hiyo yote ni kidogo kwa Mungu.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nikafurahia, ni jamaa anapenda Mungu.
Mhm.
Yako sawa, huyu at least tunaweza share naye mambo yetu.
Mm. Mambo yetu. Mm.
Kaenda tukafika home. Akaniambia acha mimi niende nioge, nione kama nitapata hata kachai nikunywe.
Mm. Mm.
Akaenda akaoga akakunywa chai.
Mm.
Sisi tukishapika sapa tukamwona amekuja.
Mm. Amejileta.
Jileta.
Ehe.
Story sasa.
Hey.
Akajifanya na watch ball hapo. Watch maneno.
Si bwana na watch, ni wewe na watch. Wewe kufikiria ni bwana alikuwa na watch. Alikuwa na watch ball yako.
Akaniambia, unajua mimi nakuanga na namba ya Macharia.
Eh. Eh. Eh.
Kesho atakuletea receipt.
Eh.
Mwambia receipt ya nini?
Eh.
Nimemtumia zile pesa.